Na karibu tena tupeane habari moto moto huku nyumbani kwa Diamond Platnumz hapa Kaliki, kutokana na ujio wa watoto wake watatu hawa. Kipindi hichi cha likizo tayari vurugumai limeanza huko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Watoto hawa wameendelea kujiachia katika jumba la kifahari la baba yao huko Mbezi, na hii ni kutokana na kwamba kwa sasa wapo likizo na wote wameweza kukutana hapo na kuendelea kuonyeshana upendo mkubwa. Kama tulivyoona waliweza kwenda nchini Rwanda likiza baba yao katika utoaji tuzo za Trace ambazo ziliweza kufanyika weekend hii. Na tayari Zuchu yeye ameanza majukumu mazito ya kuweza kuilea hii familia ya Diamond Platnumz kwa sababu tayari ameshatambulishwa hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz kwamba ni mama yao mdogo, na ndio maana waliweza kuongozana pamoja kuelekea huko nchini Rwanda wakiwa pamoja na bibi yao huyo Mama Dangote. Familia nzima ya Diamond Platnumz iliweza kwenda huko nchini Rwanda. Sasa tayari wamesharejea hapa Bongo na vurugu limeendelea kulindima humo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Watoto hawasikii, hasa watoto wa Zari hawasikii kweli kweli, wameendelea kufanya vurugu kubwa sebuleni, kukimbizana ovyo, chafua maeneo mbalimbali ambayo tayari yameshasafishwa na wafanyakazi wa nyumba. Tiffah akiwa pamoja na wadogo zake hawa wawili Nilani pamoja na Naseeb Junior. Na tayari kiukweli kama unavyoona wamefanana haswa kama mapapai. Hii ni chata halisi ya Diamond Platnumz. Hakuna kipingamizi wala hahitaji DNA. Wao pia wanajionyesha kwamba wao ndio watoto wa Simba la Masimba, msanii huyo Diamond Platnumz. Bwana, haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana tayari huko nyumbani kwa Diamond Platnumz. Vurugu limeanza, watoto hawasikii, wanakimbizana ovyo, wameendelea kuchafua maeneo mbalimbali ambayo tayari yameshasafishwa na wafanyakazi wa nyumba. Na huku Zuchu ndiye akiwa amevaa jukumu zima la kuweza kuwalea hawa watoto hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu wazazi wao hawapo. Zari yuko South Africa, Tanasha na yeye yupo sehemu nyingine, japokuwa yuko hapa hapa Dar kwa sababu hawezi muacha Nasibu akiwa peke yake, bado ni mdogo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tupo hapa kila siku kuhakikishia unapata habari zilizo kamili kila siku. Cha kufanya tu hakikisha wewe unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana.